Bwato TV USA, Bwato TV USA, Michelle Meng USA. Tunasalimia mambre wote, siku mingi mnanimanke. Bwato TV tulikuwa tuna prepare, unaona kama image inabadilika kila kitu. Tulikuwa tuna prepare studio na kila kitu kinakuwa sawa. Antuka tunashukuru sana na ba soutien yenu na ba commentaire, jiabonner massivement, tuendeleshe kitu yetu hapa. Juste niko kwa kubapatia information kuhusu immigration. Sasa baba nifuata ku TikTok, mwisho nifuata ku TikTok. Bora niko takuwa bapatia tena information ile ile tena hapa hapa ku YouTube, ku Maison Mère njoo hapa. Juste nasalimia ba mambre wote. Baba nisalimiaga juu hapa niko na muda mrefu wa kuongea. TikTok ningaliki na muda kidogo juu nilikuwa njoo niko naanza kuingia mu TikTok. Kule niko na 10 minutes, hapa niko nikitaka hata 30, 40, 1 yote nitataka juu ni Maison Mère huyu. Mimi baba mrefu na wakamata hata 20 minutes, avec 20 minutes nitakosha papatia madetail kila kitu. Hapa tunataka kuwafasiria kuhusu immigration. Immigration ku niveau hapa United States inaleta kuvurugana kidogo, wandugu wabiko kule ku makande refuge, wandugu babiko kuma preparation ya kuya United States, situation haiko mzuri, na inafika vile kutokana na government yenyewe iliingia, na government iliingia inafaa collaboration na manchi ya Afrika pour que barudishe ba immigré kule benye biko en ordre, benye baliingia kiharamu. E wale waliingia kihalali wako na chance watabakia, lakini hata uliingia kihalali kama uko pia na maproblem, ushafa madega hapa mu United States, una drink and drunk, drunk and drive, uko na 75% ya chance ya hapana ya chance, uko na 30% ya chance ya kubakia, na uko na 75% ya kurudishwa nyumbani, sababu United States na president umo iko hapa yaliwaambia American First, inamaanisha Amerika mbele ya yote, bangine bote watakuwa nyuma, lakini mbele kwanza Amerika. Sasa wanapekua wanapekua mambo, wanapekua mambo, wanakutana hapa kuko wahamiaji haramu wenye wanakuwa hapa, waliingia nyuma ya sheria, na wanakutana hata wahamiaji waliingia kihalali, wakifika hapa wanaanza kutafutia government maproblem. Kutafutia government maproblem ni kitu gani? Weye unakuja hapa unaitwa na UN inakuleta hapa, wanakupatia masharti yao ya kuishi hapa United States. We unaanza kwenda umbalimbali ya masharti hapo, hautaelewana na Wamarekani. Ndio shida iko hapo. Hapa shida iko kama unatembeza gari na unakunya, unaweza kukunya lakini usilewe. Kuko kunya na chana, sababu beko na kipimo hapo, wanakuja wanakupima na kutia mkinywa, iko na ma limite. Bakiona limite hapo inafika yenyewe, nasema hapa haupashe kunya kiasi yapata hapa, kama unatembeza wao wanakupiga kitu wanaita DUI. DUI maana yake nasema unatembeza gari na unakunya, wanakupiga DUI, iko kesi ya kwenda ku prison. Hakukuwa na waloya njo unaweza kubakia nyumbani, lakini kitu ya kwanza kwanza batakunyang'anya permis de conduire, driver license, na hiyo gari wataita towing, watakia kunyangua gari wanapeleka. Ndio sheria ya hapa. Sheria hapo usipige mtoto, sheria hapo usipige mwanamke, sheria hapo usipigane. Unaenda kunya, unaenda pigana mumakabare, kunya pombe yako jeshimie, toka wende. Na ukiona unalewa sana, ita kitu wanaita Uber au uende kule kubare na Uber, Uende uita Uber kupeleke kule kunya, ukitaka hata kujikolea mguo, so narudia unafika kwa nyumba. Lakini usibebe gari na unaenda kuona unaenda mufete ya kunya. Naona hiyo kule utakuwa na kunya. Michel Menge anakupatia shauri usiende na gari, kamata kitu unaita Uber, ni franga kidogo. Kuba kama distance mrefu unaweza kukamata kama $50, $50 au 70 kama nani ya mrefu sana. Nikikuwa karibu hapa ma 20 30 kani musile le cité kwa mwayo 15 na unafika unarudia. We sasa imagine we unatafuta kwenda kuspend more than $100 for kunya pombe mashampanye manini, kisha weye kwa kusema hivi ulipe tu 15 au $20 kuhuba, lakini wewe unaamua kubeba gari yako ufanye madega, unyang'anywe permis de conduire na upikwe tena tikete juu. Wo amua kitu moja, amua kitu moja. Michel Menge kwa hapa kupatia mashauri. Sasa hiyo ndio government hapa inapika marufuku. Wale wengine watu wanakuja wanatoka kule Malatino wanafika hapa, wengi wanaanza fanya biashara ya madawa ya kulevya, wanamkamata, wanaangalia kitambulisho yake, huyu mtu ni demandeur yapata kitambulisho na anataka kufanya vitu hivi, banamtupa mprison. Huyu immigrant alikuyaka naye madega leo banamfunga, kesho banamfungula, banamtupa mprison, iko na DY ifo aende mprison. Banaangalia sasa hawa watu mprison mule, prison na jaa. Kama prison ilikuwa wanapaka makalikile, wanakalkuler ifo ilikuwa batu 50, mnakuwa 55. Amerika nasema no, hatuwezi kufanya hivyo. Hao mule 50 yote 50 inaenea, sema hapana. Sasa wengine watakuja wataikala wapi? Njo government ya Marekani iliamua kusema tunataka kukamata wale wenye hawako kisheria na wenye washavunja sheria, kama hawakuwa wa Marekani. Kama uko Marekani unavunja sheria, utapata adhabu yako hapa hapa. Adhabu yako itakufuata hapa hapa, haitakutoa. Adhabu yako itakufuata hapa hapo Marekani. Sasa wewe ukisema sasa unavunja sheria na wewe haujakuwa Marekani, ungale swate tu residence au utabebwa. Utabebwa. Michel Menge anakuambia utabebwa. Sababu wewe haukuheshimia sheria. Ulitoka kule Manyarugusu, ulitoka kule Makasogwe, manani, unakuja na ile matabia ya kukunya makanyanga na kupigana, kukunya kanyanga. Hapa ndio baba wa kupigana. Wewe ukipigana hawa ni wapiganayo wa kuzidi. Ndugu, tuliza mizuka. Kama unafataka video ya Michel Menge ungali Afrika, tuliza kichwa. Ukifika Marekani, Marekani sio mahali ya kuchezea. Kule Europa sawa, unaweza chezea kidogo kidogo kule Canada, Me hapa utaita Mungu muyomba. Ndugu mwenye unafataka Bwato TV, hii ni mashauri ya kidogo. Kama unataka kwenda kunya, uende kunya, kamata Uber. Shauri ya kwanza Michel Menge. Na kama wewe unataka wenjo Tyson, tafuta maringi ya kwenda kupigana. Hapana kwenda kupigana mu bwati. Yaani nafasi bado kia kutoka ma stress yabo, wewe unataka kubapigania mule. Mimi Michel Menge sikunyaki, lakini nakupatia mashauri. Sasa kitu inafikia sasa Umarekani, wow, kukatokea mainchi DR Congo ikachomoka. Kitu ya watu wote wanashangaa. DR Congo iko na vita, iko na wahamiaji ya ndani wanaita ba déplacés interne. Les déplacés internes, unatoka hii mahali unaenda mahali ingine, wewe banakuita déplacé. Ukitoka inchi unaingia mwinchi ingine banakuita réfugié. Lakini wewe ukitoka North Kivu unaenda South Kivu, uko tu déplacé. Ukitoka South Kivu unaenda Katanga, uko déplacé, uko mwinchi yako. Sasa wale wa déplacés interne biko plus ya 5 millions Mukongo banakosa mahali ya kuishi. Sasa government ya Congo hiyo hiyo yenyewe iko na wale watu wanashindwa kuishi, inakuja kuomba Umarekani iwarudishie wale watu huko Kongo. Kitu ya kushangaa. Ingine maichi ilomba, Ghana ililomba, nyingine nani ililomba, ba South Africa ilikataa, ingine maichi ilikataa, sema si hatutaki demand. Na mainchi ya wale wale watu wenyewe warudishiwa Mkongo. Leo hii 70 people lishaenda kule, watu 70. Lakini government ya Kongo ingine danganya 15. Na wale watu wanashuka hawalete hata kamera pia kuwahoji, sababu watasema ni watu gani. Government ya Kongo haitaki hata kuzungumzia mambo ile. Government usiku usiku ina sign ma contract yake bila kuambia population. Anasaini mambo yake, anafanya mambo yake kwa uficho uficho. Hivi sasa Wakongomani ndio nchi ya kwanza inachukua wale wa immigrant. Sasa Umarekani inaangalia wale watu wanajaza prison, kuwahudumia, chakula, nini, wanasema hapana, sisi na sisi wa Marekani wanataka ile msaada. Sasa wewe ulikuja hapa unajifanya huko mubabe, rudia nyumbani, na nyumbani yote atakurudishia ni Kongo. Wewe utakuwa mtu baba alikuwa kule ni batu wa Salvador, Venezuela. Yaani nchi yao inaonekana kama njoo Kongo, sababu nchi ya wale watu ilikataa kuwakamata. Hiyo mainchi ya Venezuela ilikataa, isema sisi hatutaki mtuletee bale watu. Babake kule kule kwenye maisha kaenda huko habana nafasi tena. Nchi yao inakatala, lakini Kongo inawakubali. Sasa enyi Wagalatia pasipo akili, nani aliyewaroga? Kila siku naulizaka ile ulizo hapa. Nilisema tena ku TikTok. Nataka comment yenu pale. Kuja utukane kisha unataka na wache mekesho utasema Michel Menge alituambiaka kikitu. Tukana sasa vile uache. Ukinishinda uzuri mimi nakushinda ubaya. Ukinishinda ufupi na kushinda urefu. Ukinishinda urefu na kushinda ufupi. Lakini mimi tabia yangu sio kutukana na mimi mtu akiwa kwambia mtu. Sasa tukiwaambia unatuita tuko wenye Rwanda. Ndio inakuwa arme kubwa Kongo. Ukisema tu kitu wewe uko mwenye Rwanda. Lakini nyinyi wenyewe huko mwenye Rwanda mnasoutenir government ya Kongo, kesho mutalia. Mutalia sababu government ya Kongo inawabeba pabaya. Inawabeba pabaya. Wewe angalia, imagine mtu mwenye mtoto yeye peke anamkatala, lakini wewe unasema mie na ubaya yako nani ni mimi ndakulea. Lakini sasa government ya Kongo haitaki kuambia Kongomani kweli, inawadanganya. Inasema Marekani inaleta wale watu short time, ndio wanasema mu transit, donc transit biko mu transit, batafika pale muda mroko batarudia kwa nchi yao. Wewe angalia, wewe mko na akili, wewe mtu unasoutenir government ya Kongo, fata hapa, sikiliza vizuri. Sasa weye huyo Umarekani, United States iko mu continent ya Amerika, Salvador, Guatemala, Honduras, Brazil, Costa Rica, Peru, nani Chile, nani Mexico, biko mu continent ya Amerika. Sasa wewe angalia sasa, ujiulize kichwa yako wewe mtu unasoutenir government ya Kongo, unasema kila kitu unafurahi, wanafanya vizuri, wanafanya vizuri. Sasa angalia sasa mtu mwenye mu continent ya Amerika, wana government yenu ya Kongo inasema kama wale watu wanakuja kwa muda, baadaye tutawarudisha wapi? Manchi yao. Na mwanza fanya kazi yote ya ile yote ni government ya Amerika ndio itawadumia, kuwapatia hoteli, kwa nini, kuwajengea manyumba ya wale watu. Bo abasema kujengea nyumba yuko tu mu transit. Sasa kama yuko mu transit, wewe angalia kwanza ndege ya kutoka Umarekani iingie Kongo, kama inakuya direct direct, sabia kwanza itafaa masaa mangapi? Kama na direct, maana itafanya about 14 au 15 hours bila kutua chini, itafika pale Kongo. Sababu mimi nishawahi kutoka Umarekani nikaenda tukashukia Addis Ababa. Tulifaa 14 hours kutoka Chicago mpaka Addis Ababa. 14 hours bila kutua, tuko muhewa.
Ikienda Congo, Congo ni mbali tena kidogo, sema tuseme 15 au 17 hours, dakika saa 15 au 16. Sasa wandugu, mwe unakia kutukana watu tukiwaambia ukweli. Government ya Congo inasema kweli ama aje? Kutoka kule na kufika huku karibia saa 16, 15. Sasa kisha tena government yenu ya Congo inasema watatoka tena Congo, njoo warudishe kule kwao, njoo warudishe kule ma Salvador, ma Costa Rica, mawapi kwa wanatoka wale watu. Sasa kwa nini tu Umarekani aweze kuwatoa tu hapa hapa na iwashushe hapa kwenye batafanya 2 hours, saa 2 kwao, hao 3 hours au 5 hours, basi tuseme kama masaa 5. Na wale watu walikiweka waliruka maboda, walitembea na gari, si warudishe pale kuboda kwa walitokea, na watie mgari wawarudishe basi na gari. Lakini government ya Kongo inawaambia Wakongomani kama hawa watu wanakuja kwa muda mfupi na watachukuliwa tena warudishiwe wapi? Mahali walitoka. Hapo sasa, Kongomani, fungula macho. Congolese, open eyes. Congolais, zibula miso, zibula miso. Oyo eza Bwato TV, chaîne ya koyebisa bino vérité. Lokuta te, oyo tobwakaka lokuta te. Ata yo no moto osouteniraka pouvoir na bino wana, lelo okoyeba. Soki oza na États-Unis, oza na papier te, bakozwa yo, bakomema yo na Congo. Okende komona ndenge basi batongi Congo ekomi Allemagne. Okende komona ndenge Kinshasa ekomi Berlin, Lubumbashi ekomi Munich, Kolwezi ekomi Dortmund. Oyo eza bavile ya nani ya Allemagne, parce balobaki ke kozala Allemagne d'Afrique. Tala, naoyebisa bino distance ya États-Unis na Congo. Moto akobima ko États-Unis aya na Congo, badeplace, batie na Congo, aza na transit, bazwa lisusu avion ya komema ye na Congo, azonga na Guatemala. Yo moto olandaka ngai, fungula miso. Bon, oyo ezalaki émission ya Lingala te, naopesa kaka bamo moko, bato moko balandaka bayebi Swahili te, bayebi Swahili te. Hapo nawapoteza kidogo, nilikuwa nafasiria bandugu yetu biko banasema Lingala, ile mambo mtu anatoka Amerika afike Kongo, atoke tena Kongo bamurudishe. Government yenu inawaambia kama njoo gisi itakuwa hivyo, lakini hii ni uongo mtupu. Government ya Kongo inacheza deal ingine, inacheza deal ingine. Tawaletea video ingine ya kubafasiria kitu gani na vichama pale. Government ya Congo inatafuta kuchange constitution ya Congo. Sasa hao wanataka wajionyeshe kama ni watu wazuri mbele ya Marekani, waangalie kama Marekani ataitika waongeze muhula ya tatu. Njo mambo yenyewe na vichama hapa kati. Ajifanye mtoto mzuri, iko sawa vile wewe unaenda kubundia mshichana fulani, unatafuta mshichana ufatane upende mshichana. Sasa ule mshichana yeye akupende, iko na ngine sheria yake maana pendaka, lakini wewe juu kuna hela, wewe nitakuzia gari, nitakuzia iPhone 13, nitakuzia iPhone 16, nitakuzia iPhone 17. Sasa mtoto mwanamke anaona ile mambo kuna mwambia vile Samu atarudisha roho, sema akupende. Hao anaweza kakatala, anaweza kakula na ile 17, iPhone 17, na hata hatamuoa, hataola na ule bwana mwingine. Ndio mambo ya Kongo. Kongo anajifanya mtoto mzuri kwa Marekani. So government ya Kongo inataka kuchange, inacheza kuchange constitution, aangalie kama watampatia muhula ya tatu. Naweza nibambia kama video yangu ambaye anataka bakia Mperere president wapi wa Kongo. Sasa hapo ndio Wakongomani nishawaambia mfungule macho muangalie ni kitu gani? Ni kitu gani yenye kwa hapo? Anipigia simu hapa. Anipigia simu hapa jamaa yangu, basi hakuna na mtu niitike, niko mu en pleine émission, atanisikize kidogo, nitamwita baadaye dans 3 minutes 4 minutes nimalize. Sawa, hapo tuna waambia Wakongomani mfungule macho. Shida ni hiyo, immigration Kongo yenyewe inashinda watu wake wale wa déplacés interne biko ndani hawana msaada. Government ya Kongo tunazungumzia hivi, bale batumishi ya Kongo hawapokee kitu, lakini yeye anakubali kuleta watu wengine wakusaidia. Wale watu watakuwa gharama ya Kongo. Kama Marekani italipa ile ndege ya kuwaleta, ikibafikisha kule atajijua. Marekani italeta tena ingine msaada kuwapatia, sababu ukisema wapatie ingine msaada Kongo itakula. Sasa Marekani itawaambia sasa, mwe mwisha kubali kubeba, mnaona kama nchini kuna hospitality nzuri, hospitality njoo ile kumalezi nani kupokea watu, sasa muwahudumie. Sababu mlikubali kama mtawahudumia, njoo wale sasa. Na sisi Marekani kama tunabeba watu wenu wa Kongo huku, na sisi tunawahudumia, tuwalombake tena kitu. Njoo mambo itaishia hapo. Sasa wale watu wakisha kuwa wengi Mkongo, wataanza kupigana na Wakongomani. Wataanza kuua Wakongomani juu kwa ba criminel. Balifungia mule maprison biko ba criminel baliuana au balifanya madega ya nani, bote batarudishiwa kwako Kongo kule. Sasa Kongo inasema nini? Nasema sisi oh, tulitika wale watu wakuja huku sababu sisi tuko na mali ya kwa, tuko na nafasi kubwa. Ah, ingine pia Michel Menge anataka kuwafasiria pia nafasi kubwa inamaanisha nini? Yaani inamaanisha hao wako na mahali ya kuwatia. Ukiangalia Kongo aishinda Algeria. Kongo inashinda Kongo inaingia mara 4 kwa Umarekani. Sasa wewe unaingia mara 4 kwa Umarekani, Umarekani anakosa nafasi ya kubatia aje? Naye iko unaingia mara 4 nani mu nchi yake. Ile yenyewe inatoa luvundu. Njoo wanasema bongo kajosha. Okay, bye bye Michel Menge na wasalimia ndugu zote wanafuataka Bwato TV. Na kwa siku sikusalimia grand frère propre mkubwa Venus, anakuwa siku anauliza video, sipate video hii siku namsalimia na familia yake iko munganga pale pale Maniema Kindu. Nasalimia mon cher propre Dr. Ale. Nasalimia ba membre yote ya Bwato TV, beba nafuata Bwato TV. Nasalimia grand frère propre Maître Bernard Mwangu, avocat. Iko sete ku Université ya Kindu ya Kalima. Nasalimia Maître Juste Kamango. Namsalimia na bamambre yote ya Pangi, watoto wa Pangi wote wanafataka Bwato TV na wasalimia, wanaishi hapo Marekani. Asante sana. Hii ni Bwato TV inaongozewa na wenu mtangazaji Michel Idumba. Bye bye. Michel Menge.